Naam, ni exclusive interview hapa kubwa kuliko kupitia hapa hapa Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya tu utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kufikia. Lakini nipo na Mheshimiwa Sonia Magogo, mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye anaiwakilisha Handeni lakini Tanga kwa jumla. Mikutano ya hadhara ilifungiwa, ilikataliwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais kwamba isifanyike. Kuzuiwa kwa mikutano ya kisiasa ukiwa kama ni mwanasiasa mchanga na unakuja kwenye industry ya siasa kwa ujumla, hii imekuathiri kiasi gani?
Hasa sisi ambao ni wachanga tunahitaji kujulikana, tunahitaji kuwasiliana na wananchi, kujua kuna changamoto gani, kuzitatua na hata kile ambacho tunafanya ili waweze kujua wananchi tunafanya kitu gani katika jamii. Lakini kwa sababu hakuna mikutano ya hadhara, unaishia kufanya mikutano ya ndani na wale ambao ni wanachama wa chama chako tu. Lakini ingewezekana tukatoka nje, tukajinadi, tukaeleza tunafanya kitu gani, tukaeleza kuna changamoto gani na tunazitatuaje. Kwa kweli ingekuwa ni kitu kizuri sana.
Okay. Tumeona changamoto nyingine kwamba wabunge viti maalum pia hawajaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara katika majimbo yao, lakini pia wabunge ambao wana majimbo wenyewe wameruhusiwa. Hii ni changamoto ya aina gani kwenu? Mnaichukuliaje hii changamoto?
Hii ni changamoto sana kwa sababu lengo la sisi viti maalum sio kwamba tutaishia tu kuwa viti maalum siku zote. Lengo ni kwamba siku moja na sisi tusimame kwenye majimbo tuweze kuwawakilisha wananchi wetu. Lakini unapozuiwa kufanya mikutano ya hadhara, unashindwa, wananchi wanashindwa kupima ni nani ana uwezo zaidi, ni nani anaweza kuzitatua changamoto zetu. Lakini iwapo kama tungekuwa tunasimama kwenye mikutano ya hadhara, tunaongea, tunawasiliana na wananchi wetu, wanajua changamoto zao tunazichukuliaje, tunazifanyiaje kazi, ingekuwa ni rahisi sana kwetu kuliko hivyo ambavyo wanazuia mikutano ya hadhara.
Okay. Tumeona pia na maandamano yamestopishwa, hata kama ni maandamano ya amani, ili pia nao nalizungumziaje?
Mimi ninachoamini ni kwamba jeshi letu la polisi lingeangalia yale maandamano kama hayana nia mbaya, kama hayawezi kumwathiri mwananchi. Kwa sababu ninavyofahamu maandamano saa nyingine huwa ni njia ya kutoa hisia fulani. Lakini zile hisia kama na sisi tunazipeleka vizuri, hatuna nia mbaya, hatuna uovu wowote ambao uko ndani yake, maandamano huwa ni kitu kizuri sana cha kufikisha ujumbe kwa jamii.
Kuelekea 2020, baadhi ya wapinzani wanazungumza kwamba uchaguzi utakuwa mgumu vibaya sana. Sasa nataka nifahamu kwa upande wako mheshimiwa, unazungumziaje uchaguzi wa 2020?
Uchaguzi utakuwa mgumu kama na wewe mwenyewe hufanyi kazi. Mimi nina imani kinachomfanya mtu aende kwenye uchaguzi akiwa na hali mbaya ni jinsi alivyoishi na wale watu kipindi cha nyuma. Huwezi kuamka tu siku ya uchaguzi unaanza kwenda kwa watu, unaanza mara umewapa kanga, mara umewapa kofia, yani utahangaika tu. Lakini kama ulikuwa nao siku zote, unafanya kazi, unawasikiliza, unatatua changamoto zao, uchaguzi unakuwaje mgumu? Kwa sababu tayari wanakufahamu, tayari wanajua yale mazuri ambayo unawafanyia. Kwa hiyo hata wanapokwenda kupiga kura wanajua tunamchagua nani na ni kwa sababu gani.
Okay. Nataka nipate ushauri wako, lakini uzungumze na vijana. Vijana wengi sasa hivi, mimi nimepata bahati pia kuzunguka baadhi ya sehemu pia. Tumeona vijana wengi sana wanaposikia mheshimiwa mbunge anaenda sehemu, kwamba wao wanatanguliza kwamba mheshimiwa mbunge anakuja na gunia la pesa kwa ajili ya kuja kutugawia sisi. Sasa nataka wewe uzungumze na vijana sasa hivi, uwaambie nini ambacho unakihisi, unatamani kuambia vijana kuhusiana na hili swala zima.
Sawa, mimi ninachokiona kwa vijana, kwanza hata sisi wenyewe wanasiasa tunasababisha umaskini kwenye maeneo yetu. Unakwenda na lengo la kuwadanganya vijana kwa mpira, kwa jezi labda, kwa senti, umempa 5,000, umempa 2,000, lakini tungeweza kuwa wabunifu kwenye maeneo yetu. Wale ni watu ambao tunatamani wawe na uchumi mzuri, ni watu ambao tunatamani walime wapate masoko, ni watu ambao tunatamani waweze kujisimamia wenyewe katika shughuli zao na harakati mbalimbali za maisha. Kwa hiyo tuwe na ubunifu tunapokwenda kwa vijana, tusiwadanganye, tusiwadumaze kwa pesa, tuwatafutie vitu ambavyo vitawasaidia kutokana na yale mazingira wanaoishi. Kama ni wakulima, tuwatafutie masoko, tuwasaidie mbegu, tuwasaidie pembejeo. Kama ni watu ambao ni wajasiriamali, tuwasaidie elimu ya ujasiriamali, tuwasaidie kwamba wanapokwenda kukopa ile mikopo yao wasije wakafika sehemu wakafilisiwa. Lakini siamini kama unampa leo mtu 10,000 alafu unakuja kurudi baada ya miezi 6, ile 10,000 imemsaidia nini? Lakini utakapomwachia ujuzi, utakapomwachia kitu cha kumfanya naye aweze kusimama mwenyewe, Itakuwa ni bora zaidi.
Okay. Tumeona sasa hivi kwamba umefanya pia ziara yako, lakini kuna wabunge wengi sana toka huko na wananchi wengi walikuwa wakilalamika kwamba wabunge baada ya kuchaguliwa tu kwenda bungeni huwa wanawasahau wananchi. Lakini wewe umechaguliwa kuwa mbunge viti maalum, lakini pia umerudi tena katika jimbo lako na Tanga nzima kwa ujumla. Hii changamoto unaionaje na unaizungumziaje kwa wabunge wengine?
Kwa kweli kama wananchi wamekupendekeza, wamekupa ridhaa, wamekupa kura zao kwamba uende kuwawakilisha jimboni, huwezi kumaliza kile kipindi cha bunge ukaanza ukakaa sehemu tofauti na wao. Unatakiwa urudi. Huwezi kujua changamoto zao, huwezi kujua ni namna gani kwenye eneo ambalo umetoka kuna vitu gani ambavyo wananchi wako wanahitaji. Kama sasa tunakwenda kwenye bunge la bajeti, unatakiwa ujue status ya eneo lako. Kwa kama hufiki eneo husika na kwenda kuzisikia changamoto za wananchi, unakuja kuongea nini? Au utateteaje ile bajeti ambayo inakwenda kuathiri wananchi wako ambao wamekuchagua uende ukawakilishe kwenye bunge? Kwa haraka haraka, jambo ambalo naweza kumshauri Mheshimiwa Rais ni kwamba atusaidie sana wapinzani. Tunapokwenda kwenye maeneo yetu huko tunakutana na wakati mgumu, kuna changamoto nyingi. Saa nyingine ile watu wanachukulia kwamba huyu ni mpinzani, kwa hiyo nafasi hata ile ya kufanya kazi na wananchi inakuwa saa nyingine kuna kubanwa fulani. Kwa hiyo atusaidie sana kuwe na demokrasia, kuwe na uhuru kule kwenye maeneo tunaokwenda kufanya kazi, kwa sababu nina imani Mheshimiwa Rais anataka wachapa kazi. Hata kwenye wapinzani kuna wapinzani wanachapa kazi, wako tayari kusaidia maeneo ambayo wanayaongoza, lakini saa nyingine kunakuwa kuna vikwazo.
Okay. Ni exclusive interview hapa, nilikuwa na Mheshimiwa Sonia Magogo. Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nakukumbusha hii ndio channel number 1 Bongo nzima, lakini duniani kwa ujumla. Kama hujafika hapa basi amini kwamba kizuri vyovyote utakuwa hauvipati.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.